Mama Omollo, mambo vipi?
Sorry.
Mambo yanaendaje? How is mtoto wetu doing? Mtoto amekuwa ni mtoto wa EA, amekuwa maarufu sana mtoto wetu J.
Yeah, yuko fresh kabisa.
Kwa ni kaka yake nani? Kali au ni mdogo wake Khaligraph?
Je, ndio kaka yake.
Ah, huyo mtoto wako ndo kaka yake Khaligraph.
Yeah.
Kwa hiyo huyo ni kaka Omollo.
Ndio.
Eh.
Oh.
Inakuwaje mama unamjibu mtoto wako kwenye diss track? Hebu tuweke sawa Tanzania, maana tunashtuka mama na mwana tena.
Mimi ninachoweza kusema kuhusu ile issue ni kwamba Khaligraph alikuwa na wazo zuri, wazo la kuunganisha rappers wa East Africa, especially Kenya na Tanzania, tukaja tukafanya tuweze kuja kufanya kazi pamoja na kuinyanyua game ya hip hop.
Yeah. Yeah.
It's a good strategy, lakini approach yake ndio ilikuwa sio nzuri.
Okay.
Kwa sababu approach yake alivyoanza tu alianza na mikwala na kuleta dharau kwa kila mtu. Oh, mara hamjui Kiingereza, oh, mara hamjui kuvaa, huko Tanzania hamna kitu.
Yeah.
So nadhani ile approach yake ndio ilikuwa sio nzuri. Ilikuwa rahisi sana, namba zetu za simu anazo, tunaongeaga, Khaligraph tunakutanaga kwenye mashow.
Mm. Mm.
Ni rahisi sana kwake kupiga simu kwamba guys, na ABC kuna strategy moja mbili tatu, tufanye kazi.
Yeah.
You understand?
Mm. Yeah.
So I think approach yake ndio ilikuwa kidogo inaleta ile dharau, ndio maana hata mimi mwenyewe sikupenda, kaona ngoja tumweke sawa, at least asije akaona, kwa sababu hayo mambo ya kusema nakuja kwenu, jipange nakuja kwako, alafu anakuwa yeye ndo baba mwenye nyumba, hajawahi kutokea.
Yeah. Eh. Alisema hip hop ya Tanzania is dead, so I'll show you guys kama mimi ni noma na nini.
Yeah. I think yeye mwenyewe kama tunavyoona sasa hivi yeye ndo anatubu, anaomba msamaha. Kwa hiyo yeah.
Mm. Kwa hiyo unaionaje in hip hop way kabisa for the culture, mtu ambaye alianzisha challenge kama hiyo ambayo kiukweli imekuwa na impact, alafu baadaye during wakati watu bado wanaendelea kufanya, then anakuja anaongea kitu kama hicho kwamba yo hizi na vitu kama hivyo. In hip hop, how do you define that?
I define it as someone running away from a war they started.
Yeah.
Wewe ukianza vita inatakiwa na wewe uwe umejipanga kwa ajili ya hiyo vita. Nikaja nikakupiga kofi alafu nisitegemee ngumi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na hata tena nikipata hiyo ngumi sitaki kuanza kuomba misamaha sijui vitu gani. Natakiwa na mimi nimejiandaa na ngumi nyingine na teke. You know?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani he just ran away kwa sababu aliona labda Tanzania tumekaa kimya, basi akaona hatupo.
Yeah.
Kumbe tulikuwa tumeficha tu makucha yetu, labda tuna mambo yetu mengine, tuna strategy zetu tunazipanga.
Yeah.
Yeah, so kama nilivyosema ni ile dharau aliiweka mbele kwamba hakuna kitu hapo nini sijui.
Eh.
Yeah, so I think yeye mwenyewe alipo anaelewa sasa.
Nimeona umechana kwa accent yao kabisa ni ile ya Kenya. Ulikuwa unamaanisha nini yani? Unachana kabisa kama wale wenyewe kabisa.
Eti alisema haelewi Kiswahili.
Ah, so uko na mchana kwa
Kwa hiyo ikabidi tuende kikwao kwao. Alisema akija huku atajaribu kutumia lugha yetu, lakini wao wanajua Kiingereza, sisi ni wajinga hatujui Kiingereza.
yeah.
Kwa hiyo ikabidi nitumie lugha ambayo anaielewa. You understand?
Yeah.
Lakini lugha ambayo na watu wangu kidogo wataielewa pia, kwa sababu sisi kwetu si hatujui Kiingereza hivi.
Yeah.
Yeah.
Kuna
So kwa sababu hatujui Kiingereza na yeye anaelewa Sheng, lakini Sheng ina Kiswahili kidogo ndani.
yeah. Yeah.
Nasema sio mbaya, tuitumie ili watu wangu waelewe, lakini na yeye pia ujumbe umfikie.
Kuna line kati ya mistari yote unasema sijui naenda kashindane na Kazoze. Kaveve ile type ya Sheng ile. Hebu tuweke sawa pale. Nani huyo? Ulisound yani ulisound jokes lakini inaonekana kuna kitu pale.
Nilisema hujui kuchana, labda tu miraa. Miraa ni mirungi. Kwao zinakubalika, kwetu huko haikubaliki, ni chiliko, lakini kule kwao wanachana sana mirungi. Na kuna ngoma ambayo imefanywa kule wanaiita hivyo Kaveve Kazoze. Kwa hiyo nikamwambia wewe hujui kuchana, labda
Kaveve Kazoze.
ukachane mirungi na huyo yule msanii ambaye ameimba na Kaveve Kazoze. Ukachane mirungi huko mkashindane wote.
Mi sicheki nini, nacheka jinsi unavyopronounce hiyo Kaveve Kazoze.
Kaveve Kazoze.
Yaani inafurahisha. Umeenda extra kabisa. By the way, hongera sana ROSAREE. Nimeona nomination yako ya best female act, I mean act wa rap Africa nzima. That's big yo.
Yeah.
Tanzania umetoka mdada peke yako, hakuna msichana mwingine wa rap ambaye amekuwa nominated, na sio mara ya kwanza unakuwa nominated kwenye tuzo kubwa Africa. Kuwa peke yako kwanza kutoka Tanzania kama female rapper kwako ipoje na unaiona, do you see that coming home?
Honestly, I've been seeing it coming home tangia day one. Yani nominations zote.
Yeah.
Lakini of course nominations zinakuwa zina awards kijumla zinakuwa zina mambo mengi. Unaweza ukajiona kama unastahili, lakini mambo mengine yakatokea, masiasa pia juu. Kwa hiyo yani zinakuwa zina mambo mengi, lakini ni kwamba mimi naamini kwamba watu wangu wenyewe wanajua kulingana na kazi ambazo nimezifanya na juhudi zangu kama ninastahili, na wao wenyewe ndio wanaweza waka push ije nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niwahimize tu kwamba mimi nimefanya part yangu na sehemu yangu nimeifanya, nimetoa kazi kali, nimechana sana miaka mingi. Kwa hiyo it's up to them now, it's up to you my people, my fans, my family, mlete hivyo kitu nyumbani.
Yeah. Maana kuna Femi One pale naye anatoka Kenya, East Africa mkoa wawili tupo, wewe Tanzania na Kenya, na ndo tupo kwenye battle ile. Mungu bless jamani.
Kabisa. Nadhani sisi Wabongo yani tunajua sana kusapotiana na kupush kitu chetu.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunataka ije nyumbani itakuja.
Yeah.
Kama Idris, nakumbuka naweza nikasema kitu kimoja nilionaga tulipush sana kipindi cha Idris alipokuwa Big Brother.
Yeah.
Yani hiyo time yani niliona kabisa kwamba tulipushigi sana kama Wabongo wa Tanzania, niseme Wabongo wa Tanzania tulipushi sana sana sana, na akaweza kufanikiwa kupita.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukitaka na uwezo wa kuileta nyumbani.
Nimeona rappers wengi sana wameaminia ulichokifanya. Medias sehemu tofauti. Courage ya kumdiss mtu ambaye amekudea tu kwa kuchallenge kwa mdomo before hata hajaachia diss track yenyewe ilitoka wapi? Maana kale alikuwa hajaachia, wewe ukaachia tayari, yeye amekuja kuachia baada ya wewe kuachia, then akakujibu wewe tena badala wengine wangesubiri pengine jamaa ndo aachie diss then amjibu. Ile courage ilitoka wapi? Ukuogopa kufeli mbele?
Hapana, mimi najua, unajua ukijielewa huwezi ukaogopa mtu anasema kitu gani kuhusu wewe.
Yeah.
Unatakiwa kuelewa kitu ambacho unakifanya na kujiamini katika kipaji chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nina imani na kipaji changu, najua kitu ambacho nakifanya. Na so ilikuwa inaonekana kama yeye amesahau, labda anakumbushwa kidogo.
Kama kuna ROSAREE.
Labda alikuwa amesahau uwezo wa ROSAREE.
Okay.
Unajua sometimes kama nilivyosema kwenye track, Simba akinyamaza kidogo ageuke akawa paka, bado ni Simba. Labda amekula, ameshiba, amelala. Wewe unaenda pale ukimuona unasema kwamba huyu paka. Ukijaribu kumgusa, ukikanyaga mkia kidogo ndio unajua moto wake.
Yeah.
Kwa hiyo yani kiufupi ni kwamba kwanza yani hatuwezi tukakaa tunaogopa watu.
Okay.
Hiyo it doesn't make any sense. So ni kwamba one thing about rap is lazima uonyeshe uwezo wako.
Yeah.
Ukisikiliza nyimbo nyingi za rap, Hata kama mtu hana beef na mtu yoyote, hata kama sio diss track, mara nyingi unakutaga watu wanajisifia au wana, yani nyimbo nyingi za rap zinakuwaga na maadhi ya diss track, kwa sababu yani it's about kujisifia na kuonyesha uwezo wako ambao wewe unaamini unao.
Yeah. Yeah. Kuna baadhi ya rappers wanaona it's not worth it kumjibu Mnyamwezi labda.
Kwa nini? Ni hao mwenyewe. Lakini at the end of the day ukikaa na kipaji chako ndani, nani anajua? Who knows?
Yeah.
Nobody else is gonna know what you're able to do. Mi ningenyamaza leo hapa, labda Khaligraph asingeomba msamaha. You understand? Kama Mama Omolo isingetoka.
So Kali asingeomba msamaha pengine ilikuwa inaendelea hii.
Hujanielewa. Nasema labda ningekaa kimya, jamaa angetuona maboya kweli.
Ah, kweli angeendelea na challenge, yeah.
Unaelewa? Alisema kwamba isipodhihirika kama mpo rappers huko kali, nitakuja mimi ndo nitakuwa rapa mkali Tanzania.
Ah, so unaona Khaligraph ameamua kubali vile baada ya kuona rappers wakali mpo.
Yeye yani. Kwa hiyo yani lazima ningemuonyesha kwamba kwa lazima ungemuonyesha kwamba yani wewe umetoka huko unasema kwamba rappers hatupo kweli. You know?
Kwa hiyo
So mimi kitu ambacho naweza nikasema, kitu wazo lake lilikuwa zuri, kunyanyua hip hop, kuleta mchangamko kwenye game is nice.
yeah. Yeah. Yeah.
The approach however was poor. Alikuwa na poor approach kwa sababu imeleta sort of like hii tug of war au bad blood kati ya Kenya na Tanzania au wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kama kimejengeka ambacho is not positive.
Yeah. Yeah, man.
Yeah.
Nimeona hata post ya Hanscana. Unajua Hanscana ni kati ya watu ambao of course huwezi kuzuia mapenzi ya mtu. Ni mtu ambaye anampost KHALIGRAPHJONES na anaonesha kukubali na kuelewa support yake ambayo anaonesha kwenye hip hop like Tanzania kweli watu wamelala kwenye game na vitu kama hivyo. Kuna comment nimeona pia juzi hapa baada ya Hanscana kuposti clip ambayo amemix KHALIGRAPHJONES collab yake na Sarkodie, then akaweka collab ya Fid Q na Isha Mashauzi. Unajua niliona pale kama ulireact hivi kidogo tofauti kwa Hanscana. Unadhani Hanscana alitakiwa kukaa side gani au Hanscana anatakiwa kukaa side gani?
Yeye ameonyesha side ambayo ameamua kuchagua. Huwezi kumchagulia mtu side.
Yeah.
Lakini na sisi pia tumeona masnitch ni kina nani.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Fid Q kweli anaenda kumweka kwenye post kuonyesha kama anamdhalilisha legend mkubwa kama Fid Q.
Kwamba kafanya collab ya taarabu.
That's disrespectful.
Yeah.
Huko ni kukosa heshima. Kuna vitu vingi sana ambavyo Fid Q amefanya kwa ajili ya game ya hip hop.
Yeah.
Sio hapa Tanzania peke yake.
Yeah.
Imenyanyua game ya hip hop kiujumla East Africa, na those are the things ambazo people should respect.
Yeah.
Yani mimi ni mtu ambaye na not just me, I believe kwamba hip hop is not kuhusu madongo, majungu. Hip hop is about realness.
Yeah.
Na pale ambapo wewe ni mtu ambaye uko real, ukitaka kufanya kitu ambacho ni positive, utakifanya mbona?
Ndio maana nimeona pia hata na wewe kuhesitate ku comment vile kwa Hanscana.
Wakati nyuma tukifanya,
Naona umemchana kabisa kwenye comment Hanscana, yani black and white.
kama wanavaa madera, wanavaa madera pamoja.
Niliona umemsema Hanscana.
Unajua wengine, lakini kiukweli kuna comment niliona ya wakazi alifanya clip akasema kuna madogo wengi sana ambao wanamtafutaga Khaligraph but he doesn't respond, and if he wanted to, akamwambia Khaligraph, kama ulikuwa unataka kufanya kazi na watu na artist wa Tanzania, ungetafuta approach ambayo ni nzuri. And I think the same kwamba kuna approach nyingi ambazo sio za kichokozi, you understand, za kuweza kufanya kazi na kunyanyua hip hop, kwa sababu already Khaligraph ana platform kubwa, you understand, ana uwezo mkubwa na ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya kazi na artists wengine na kuvuka boda na kuweka hip hop sehemu.
Yeah. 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 Yeah.
It's not necessary all this All that uchokozi ilikuwa sio necessary. The disrespect, yes, the disrespect was unnecessary.
Approach tu yani. Wakenya wanaona kama Rosa Ree eti umereact like tofauti kabisa, umeshoot video afu ile concept ya video, concept ya kaburi na nini, kaburi inaonyesha kabisa pale RIP KHALIGRAPHJONES na vitu kama hivyo. Wakenya wame react kwenye ile, naona baadhi ya comments wengi sana wanaongea kuhusu ile. Ulikuwa unamaanisha nini wewe kuona Mnyamwezi RIP? Ni kwamba ndo hivyo, he's dead on rhymes.
I mean, nilishasema kwamba tunazika lile kosa ambalo alilitenda, kwa sababu ilikuwa kosa kubwa sana yeye alivyo approach. Kwa hiyo tulikuwa tunazika lile kosa, kwa sababu sisi Watanzania ni watu ambao tuna upendo mkubwa.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi tukataka hata baadaye hichi kitu kikaleta any bad blood. Kwa hiyo sisi, mimi hicho kitu ambacho nilishoot hivyo, namna ambapo nilishoot ni kwamba tunazika ile kosa ya yeye kutukosea heshima na kuonyesha kama hamna wana hip hop Tanzania.
Yeah.
So that was the concept.
Yo.
Okay, Rosa, hi.
Hi, hi.
Okay, ukiambiwa urate mziki ambao anafanya KHALIGRAPHJONES kwenye scale of 1 to 10, wewe kama female rapper ambaye unafanya vizuri sasa hivi utarate mziki wake kwa asilimia ngapi kati ya 1 mpaka 10?
10 being the highest.
Yeah, 10 being the highest.
Khaligraph ni mkali, anajua. Kwa hiyo siwezi nikamdiscredit au nikasema kwamba hajui anachokifanya. Maybe naweza nikampa maybe 7.
7 over 10.
Yeah.
That's big.
Because, huh?
That's big, nasema. Noma.
Yeah, because honestly, it's true kwamba he is good.
Lakini
Na ameleta, kuna kitu ambacho anakiongeza pia kwenye game, you know?
Yeah.
So I cannot discredit him or say he's whack. Hapo nitakuwa nadanganya. And I'm not a liar.
So it's 7 over 10.
So for me, I would rate him a 7.
Over 10.
So ukipewa ile facially battle, yani battle like word to word kama unafanyaga Marekani, Lil Wayne alichaguliwa battle na mshikaji mwingine, will you accept kwamba wewe ukabattle na Khaligraph, yani facially, face to face?
Yeah.
No, women we willing.
Nitaomba tu isiishie kwenye mambo mengine, maana wa kaskazini sisi mnatujua, ngumi zinakuwaga mkononi.
Rosa Ree, unaweza ukampiga Khaligraph Rosa Ree mwili wake ule Rosa.
You never know. You never know.
Kwa hiyo Rosa unaweza kumpiga Kali.
Kama Daudi alimuua Goliath.
Yeah. Si ajabu Rosa Ree na Kali.
Eti.
Kwa hiyo Rosa unaweza kumpiga Khaligraph.
You never know. Rosa Ree.
Yeah.
Man, tunashukuru kwa muda wako kiukweli, imekuwa ni time nzuri, tumepiga story, tumeenjoy. By the way, big time sana kwako. Unajua wewe ndio rapper wa kike pekee ambaye hadi sasa hivi tunamjua. Umekuwa nayo courage ya kumjibu Khaligraph. Na watu wamependa kile ulichokifanya, noma sana.
Yeah. Yeah, now I don't want people waione kama kwa sababu watu wengi wanaonaga kama ukiwa mwanamke wanaona tu hiyo already it's a deficit au ni kitu ambacho it's a minus.
Yeah.
It's not. Yani rap ambayo anafanya na rap ambayo anafanya mimi ni the same thing.
Yeah.
So kama I can take him, I can take him. You understand?
Yeah.
Na clearly tunaona kwamba it happened.
You took him.
Yeah. So
Yo, Rosa Ree anakubali kwamba amemkill KHALIGRAPHJONES kwenye diss track jamani.
yeah. It's inajidhihirisha, sio kitu ambacho it's self-explanatory. Kwa hiyo yeah, it's not about huyu wa kike huyu wa kiume. Na hivi yani watu wanatakiwa waseme Rosa Ree is the best rapper period, not the best female rapper, sijui nini rap.
Yeah. Yeah.
Yani female male, yani best rapper period.
So kama umemtake down ni mtu wa nje ya Tanzania, manake Tanzania in hip hop industry kwa female you are.
Not female
Oh, the hip hop industry then.
period.
Sababu female, ukisema female ishachukua kilo ngapi?
Yeah.
Hiyo ishapita. Mtu mwenyewe mwanaume. Au unataka kuniambia KHALIGRAPH mwanamke? Ungekuwa mwanamke uniambie kwamba when it comes to females you're bad, okay. But he's a man and I took him. So ikumbukwe. History for the hip hop culture, that's history.
Itakumbukwa. Tarehe 28 mwezi wa 8 2023 itakumbukwa ROSAREE, hata usijali. Usiku mwema.
Sina hofu bro.
Thank you so much.
Okay, bye.
Bye bye. Jamani, ikumbukwe au sio? Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023 ROSAREE anasema amemshinda KHALIGRAPHJONES, kamkill kwenye diss track, na yeye ndio mtu mbaya wa hip hop kwa Tanzania, sio kwa wanawake, kwa wanaume wote, na ikumbukwe. Konbeli niye nani asikumbuke? Utakumbuka kama alisema?
It's not on my table.
Kama alisema
I have many things to remember, so I just can't remember this one.
utakumbuka.
Yeah, I won't.